Ah, mtoto wa shangazi sio? Mtoto wa shangazi unakumelu kumelu hapo hapo sio?
Yaani mimi bi mkubwa alivyokuja tu. Yaani mama alivyokuja nikamwambia kabisa hawa wavuta bangi matatizo. Yaani hawa ni shida zinakuja hapa. Umeona? Mimi nimekaa hivi mtoto wa kiume mwenzako. Haya kulikoni kuja nyuma yangu? Kulikoni kuja nyuma yangu? Alafu sikiliza mwanangu. Unapenda sana kuingia kwenye anga zangu. Mimi nimetulia kule, au sio? Nimekukimbia kule. Nikaona huyu mwanangu mimi sitaki kuja naye, nimekuja huku chobingo nini kona, nimekuja kutulia kupiga zangu swaga mwanangu, umenifuata. Kama sio korofi ni nini? Kama sio korofi ni nini?
Wewe mtoto wa shangazi. Unaleta biba tatizo sio? Unachukulia poa sio? Mimi na matatizo gani? Ukiniangalia chini hadi juu. Au ukiniangalia juu hadi chini. Kuna matatizo yote unayaona? Poa, chukulie poa juu. Ujue unataka adhabu zingine alafu oa mtoto wa shangazi usichukulie poa, usichukulie poa. Saa ngapi sasa hizi? Saa 7 hivi. Hata saa 12 bado. Alafu ulikuwa mtani kwako unapiga piga kelele sasa tantaida nyingi, yani nyingi nyingi. Mbele ya shangazi yangu mimi. Unanikandia, unanichukulia mimi ile Mwajuma. Wewe Fatuma. Wewe Mama Amina usichukulie poa ujue.
Kwa mimi Mwajuma, mimi Mama Amina mwanangu, au sio?
Wewe umefunga hujafunga?
Mimi nimefunga.
Kwa hapo unafanya nini hapo?
Wewe unaleta uchawi ujue mimi nimefunga.
Sikia ngwambie kitu boy. Unaita piga za kina Mama Amina. Sasa ile fenesi hiyo mwenyewe sijafunga tunakula wote. Kata upande na wewe upande tunakula wote, hata vikibaki viwili hivyo hivyo.
Oa mwanangu.
Nipe fenesi.
Oh, vipi mwanangu mimi fenesi nimekuta mwanangu. Ah! Fenesi yangu mwanangu mkorofi yenyewe.
Sipige kelele basi ajichenge. Toka hapa. Toka!
Mama shangazi wa.
Amina.
Poa.
Marahaba.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Lam yakuni alladhina kafaru min ahlil kitab.
Dalu jamani, nenda taratibu taratibu. Ah, mimi mwenzako unaniacha ujue. Ya, tuendelee.
Kuna hujafika.
Soma kidogo kidogo, yani usiende mstari mstari mwingi.
Kwani rudia.
Eh.
Naanza mwanzo.
Aya.
Ukishindwa naenda kumwambia mama.
Bana, hebu tuendelee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani.
A'udhu. Eh?
Nitaacha ujue alafu wewe.
Mbona nakwambia usiende chuo nani?
Ona nisimanga.
Yaani leo Qur'ani imeingiliwa kwa kweli. Yaani wasomaji kuta hapo mchana kashafanya mambo yake, sasa hivi alifaa kusoma Qur'ani, mtapigwa radi. Hangaikeni.
Tuendelee, achana naye.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Dalu kamwite mama kwanza. Kamwite mama haraka.
Kabisa hujapandisha chochote. Wewe ni kiboko yako.
Mama kaka.
Kafanyaje?
Mama kaka.
Amefanya nini?
Njoo muone.
Ah.
Ansi, najua kabisa wewe unadanganya, huna mashetani. Sasa subiri hiyo kiboko yako aje. Najua una mashetani wewe. Jishaue tu hapa.
Mnamuumiza kiti jamani, kiti mnamuumiza jamani, kiti. Ah!
Jini, jini, unasemaje jini?
Jamani, kiti kafunga tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Saumu imemkaba jamani, saumu imemkaba kweli kweli jamani. Muda unaenda.
Huyu jini huyo umepata wapi?
Jini naye muda.
Jini mrefu akaingia kwa mtu mfupi kama wewe.
Muda unaenda jamani, muda ufiki wa kufutari. Jini anaumia na njaa, jini anakufa na njaa, jini wewe jamani wewe. Ai.
Sasa jini, mimi nataka nikupe zawadi.
Zawadi, hakikisha unaweka kuku kachumbari kwa mbali na pilipili, jini ndo anapenda hivyo vitu jamani.
Nakupa kila kitu mpaka sambusa za nyama.
Ndio.
Utapokea?
Jini anapenda, lakini usisahau kuweka pilipili jamani.
Daru mwanangu, nenda kachukaletea ule ufyagio, toa ufyagio wa chini letee ile fimbo.
Dau, emsubiri kwanza, emsubiri kwanza. Sasa mama ufagio la nini? Kubwa. Wewe sasa fagio la nini? Fagio la nini? Eh?
We baba.
Ansi wewe mwanangu, mbona una roho mbaya? Hapana. Yaani nimezaa lakini wewe mtoto mimi nimekutotoa sijazaa. Na kama nimekuzaa mimi nimebadilishiwa hospitali. Dazu, toka na maongezi naye.
Mama umemwona mwanao eh?
Kelele hapa. Ah.
Wapi hapo?
Ume wapi? Kaa kule.
Usinipige lakini.
Nikupigie nini? Ushapigwa na Mungu wewe. Wewe ushapigwa wewe. Sasa nataka mimi nipate kesi. Hebu kaa vizuri bwana wewe. Hivi Ansi mwanangu, wewe una matatizo gani? Naomba uniambie, ni kama kwa shehe nikupeleke, na kama kwenye manyanga nikupeleke, na kama hospitali pia kunahusika. Wewe una matatizo gani? Una shida yote? Kwa nini unanifanyia vituko mpaka nijute mwanangu kukuzaa kweli? Au mimba yako ningeitoa? Au wewe mtoto mimi nimebadilishiwa hospitali? Eh? Funga yako mwenyewe. Ansi wewe leo unajifanya una mashetani sijui majini. Ansi wewe una majini? Wewe nakushinda hata mdogo wako anafunga, wewe unafunga kwa heka heka. Alafu mbona Mwenyezi Mungu anasema fungeni mpate afya? Mbali na afya unafunga ili mradi upate thawabu. Eh? Na thawabu sio kusema labda utapata mbili tatu, una maana zile thawabu wewe ndio kesho amali yako ya kesho. Yote hayo mwanangu Ansi uyataki. Unanifanyia vituko vitimbwi. Ansi, mimi nani kwako?
Mama.
Mimi mamako. Mamako mkubwa, mamako mdogo au mke wa babako mdogo?
Yaani baba mzazi.
Mimi mamako mzazi. Sasa nakwambia hivi mwanangu, unaonaje mimi ukanipisha kwenye nyumba nikae na ndugu zako uondoke?
Yaani mama, mimi nikwambie tu. Mimi kwa sasa hivi yani mimi najirekebisha kweli ya Mungu, mimi nitakuwa na swali sala tano ama unavyoniona mimi sasa hivi mimi nitakuwa nafunga, mimi nafunga na nitakuwa na swali sala zote tano. Mami nisamee, tatizo leo nimefunga nimejikaza mpaka sasa hivi, lakini swaumu imekuwa kali, ndio maana nahisi kama kuchanganyikiwa hivi, lakini mimi nitafunga, nisamee. Mimi sasa hivi na swali sala zote mama.
Sasa hebu nisikilize kwanza. Unasema kwanza hivi sasa utafunga, utaswali swala tano, Ansi utarudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Sawa. Je, ukinifanyia vituko mbali na hivi unavyonifanyia sasa hivi?
Mimi sifanyi, yani mimi sifanyi tena vituko.
Au kwa sababu unajua kama nakupenda sana afu ni mtoto wa kiume peke yako? Eh?
Mimi sifanyi tena.
Ansi, mimi wewe nakushindwa. Wewe nyumba ya babako, nitaondoka mimi na wanangu, wewe nikuache. Ndio tulipobaki hapo.
Hamna mama, mimi najirekebisha. Yaani kwanza sasa hivi sieti tena vibweka kweli tena mama yangu, najirekebisha.
Unajua mimi natamani nikuchukue nikutie kwenye gunia nikakudumbukize baharini. Labda nitaishi kwa amani. Wewe mtoto gani usiokuwa na hofu ya Mungu?
Mimi nimekuelewa mama.
Kwa watu wanasemaga majuto mjukuu.
Ndani.
Unaenda kufanya nini?
Basi.
Unaenda kupandisha mashetani sasa hivi, unaenda kubiduka sarakasi.
Basi.
Unaenda kubiduka sarakasi? Nenda kabiduke. Au kawapige, kampige ule lua alokuja kuniita. Nenda kama wewe mwanamume kweli. Nenda. Mtoto kila siku na nyima amani bwana, yaani mpaka nijute nilikuzalia nini?
Unajua mwanangu wewe boya katika wanaume maboya, wewe boya mwanangu. Sikufichi. Yaani mwanangu, mwanaume mzima unakuja nalalamikia kabisa eti mke wangu hajanipa siku ya tano. Siku tano hujapewa baba.
Sasa bonge, mimi ndo maana nikaja kukuomba ushauri wewe. Mtu kakaza ndani au gusi, yani kwamba nyoka ya lambi unga, mimi nifanyeje?
Acha uboya wewe, nyoka lambi unga, lazima nyoka lambe unga.
Sasa kwa wewe unanishaurije?
Sikia. Hapa kuna kuoga na mtoto mmoja hivi. Wenyewe tunaita mchele wa Mbeya kwa jinsi ninavyomuona. Yule anaonekana hana mtu. Yaani maji mai Alafu yani lazima apite hapa.
mara moja. Mimi ndo maana nakukubali babu. Unasikia? Mimi ndo maana nakukubali. Ndio maana nikaja kukuomba ushauri wewe mwenyewe. Sasa sikia mwanangu, chezesha.
Usijai.
Kama namba yake unayo, nipe.
Hii ndo mida yake.
Ah?
Ehe,
Eh?
Huyu hapa.
Eh? Uhakika?
Babu, maji mai, yaani wenyewe tunaita mchele wa Mbeya wewe. Chapu babu.
Wake walai. Ai.
Mbele yangu naona kiza, sioni mwangaza, nuru yangu imepotea, sina cha kufanya. Kuna muda naona miujiza kwa yanayotokea, nimeshika tamaa, hakuna kunitetea.